Assalamu alaikum, hello everyone, karibuni Hadija's Kitchen. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayoposti. Na kwa wale ambao umesubscribe tayari, asanteni sana, karibuni. Leo tutajifundisha namna ya kutengeneza cocktail nyumbani ambayo nimetumia passion 4. Hizo passion nadhani kila mtu anajua size yake, ni hizo hizo tu 4. Nimetumia karoti moja kubwa, si sana. Nimetumia embe moja la kiasi pia. Katakata kila kitu kando kando, passion zako zitoe, weka kando. Hapa nimeweka sukari kikombe kimoja, lakini si lazima utumie kikombe kimoja. Mimi mwenyewe nimetumia kiasi na nikabakisha. Maji nimetumia maji glasi moja. Mimina maji yako kwenye blender. Weka passion zako, weka pamoja pia na sukari. Sukari si kuiweka yote kama mnavyoona. Chukua mchanganyiko wako, weka kwenye blender, blend hadi uone yani imechanganyikana vizuri. Hapo nimetumia kichujio kwa kuchujia hiyo juisi. Hakikisha una koroga koroga vizuri hapo ili tupate hiyo juisi yote, tusipate huo uchafu. Na kama kichungu chako kina matundu makubwa, unaweza kuichuja mara mbili hata mara tatu. Haya, sasa chukua mchanganyiko wako, mimina kwa blender yako. Huu ni mchanganyiko ule ambao tumeuchuja wa passion na sukari na maji. Weka karoti yako, weka embe lako. Kama mnavyoona hapo, iko tayari kwa kublendiwa. Hatukuweka tena sukari, tumetumia ile ile sukari tulioweka mara ya kwanza. Mchanganyiko wa pili tumeweka yale maji yetu ya passion, ya juisi ya passion, tukaweka maembe na carrot. Blend vizuri, hakikisha inakuwa smooth ama inakuwa laini. Chukua kichujio chako sasa, chuja mchanganyiko wako. Huu ni mchanganyiko ule wa mara ya pili. Koroga vizuri hapo. Mchanganyiko ni mzito, japo si mzito sana, kwa hivyo kuwa makini. Koroga vizuri polepole pole, bila haraka. Endelea kuchuja mchanganyiko wako vizuri. Hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Koroga polepole, chuja polepole. Alafu kama mko watu wengi, unaweza kufanya mara mbili yake ama mara tatu yake. Mimi nimefanya hii kwa sababu tuko watu wawili, kwa hivyo hii ni ya watu wawili peke yake. Kama mapashoni yako ni machachu, unaweza kuweka chumvi. Yangu alhamdulillah si machachu, ni mazuri sana, matamu. Cocktail yetu sasa iko tayari. Na yangu mimi niliweka kwa fridge ndio nikainywa. Kwa hivyo kama haupendi vitu vya baridi unaweza kutumia ikiwa moto, na kama unapenda weka kwa fridge. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Pia msisahau kubofya kengele hapo kando, na pia kama umeipenda video yangu usisahau kulike hapo na kucomment hapo chini. Asanteni, bye bye.